Mungu anapenda jambo lipi kwa waja wake?
Mungu anapenda waja wake wamuombe na kutegemea amri zake zote.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote ile, maana Mwenyezi Mungu anajua sana kila lugha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini pindi mtoto mchanga anapozaliwa?
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika kambi la Budabujiga. Mbele yangu na mwanafunzi, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Aisha Thomas kutokea tawi la Budabujiga.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Ala
Maana ya jina la Allah ni nini?
ni dhati yenye sifa zote njema isiyokuwa na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an?
Ala Tasmia ni kusema Bismillahirrahmanirrahim.
Tasmia ni nini? Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Sema Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna faida gani kusoma Bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi za Mwenyezi Mungu anazijua yeye pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'an?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Rahman, Mungu wa rehema. Rahim, Mungu wa karimu. Al-Malik, mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye anayesifiwa kwa kila sifa njema.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
La, Mwenyezi Mungu yuko kila mahali, mbinguni na ardhini.
Je, tunaweza kumwona Allah kwa macho yetu?
La, hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu, lakini yeye hujulikana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mungu ni muumbaji, bali mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
La, Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtakapoukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
La, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na kina nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake ni akina nani?
Wapenzi wake ni wanaomfuata na kutii sawasawa amri zake zote.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Naam, Mwenyezi Mungu anapokea toba.
Toa ushahidi mkubwa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema, Udiuni stajab lakum, ombeni nami nitapokea maombi yenu.
Mungu anapenda jambo lipi kwa waja wake?
Mungu anapenda waja wake wamuombe na kutegemea amri zake zote.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote ile, maana Mwenyezi Mungu anajua sana kila lugha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini pindi mtoto mchanga anapozaliwa?
Kumchukua mtoto na kumsomea adhana katika sikio lake la kuume na kumsomea ikama katika sikio lake la kushoto.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, Hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilayhi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilayhi tawakkaltu.